Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yupo kijana ambaye aliwaza akishamaliza masomo atapata kazi, lakini kazi hata leo anatembea huku na kule na haoni msaada, mbele yake imekuwa giza. Mwambie Bwana, nataka unifungulie asubuhi ya leo, nataka ufungue maisha yangu Bwana, nataka ufungue e Bwana, nikuone kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani ana kawaida ya kuondoa maneno ya Mungu yanapokuja kwako. Shetani anaweza kukuondolea hata maneno kama usipokuwa makini ya kuomba, usipokuwa makini kujiweka mbele za Bwana, kumwambia Mungu onekana. Shetani ana kawaida ya kumaliza, shetani ana kawaida ya kuondoa maneno ya Mungu ambayo yamewekwa kwa ajili ya uzima wako. Biblia inasema kwamba mpanzi alikwenda kupanda mbegu zake, zingine zikaanguka njiani. Biblia inasema kwamba zile zilizoanguka njiani ni wale watu ambao husikia neno, lakini shetani huliondoa lile neno akalipotea mbali ili wasiokoke. Kwa sababu hiyo, wewe tumekupa dakika ya kuomba, mwambie Bwana, Baba, fungua njia, maisha yanayoishi ni tofauti kabisa. Biblia inasema kwamba yanayofanyika mbinguni yafanyike na duniani. Mbinguni yanafanyika mambo makubwa ya ajabu. Mbinguni yanafanyika mambo ambayo sio ya kawaida. Mbinguni yanafanyika mambo makubwa ambayo kwetu hayajafanyika, ambayo kwetu hayajafanyika. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni kwa jina la Baba, mwambieni Mungu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa sababu hiyo tunahitaji kuleta ufalme ndani yetu, ndani ya maisha yetu tunahitaji kuleta ufalme. Hebu upeleke ufalme kwenye maisha yako kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wengine wako hapa wanaota ndoto za ajabu, wanaota wanakimbizwa na wachawi, wanaota wapo wanafukuzwa kazi. Kuna wengine wako hapa ambapo wewe hufahamu, lakini kuna watu ambao wamejiunga wanasema kwamba hutamaliza mwaka huu, utakuwa umefukuzwa kazi. Wengine wanasema hutaingia kwenye ndoa. Kila mtu amezungumza maneno yao, na hayo maneno yanakutanishwa kwenye njia panda, wanapasua nazi barabarani ili kutamka maneno ya kukurudisha nyuma. Mwambie Bwana, mimi Bwana, wewe bila wewe mimi siwezi chochote, siwezi kuona adui zangu, maana wao ni wengi na wananiuzukia, wananihangaika, wanataka kuniangusha. Yakapasendereboshakapa yakapasendereboshakapalamandarabosakapa. Hatujui zile mimba zilizotoka ni kwa sababu ya maovu ya mashetani. Hatujui ile ndoa ambayo ilivunjika, hatujui ni kwa sababu ya wale waliokaa gizani. Hatujui ile ndoa yako ambayo ilitaka kufungwa lakini ikaishia njiani. Hatujui kwamba kumbe ilikuwa ni sababu za wale waovu. Mashetani na majini yote yalijipanga ili kukuangamiza. Hatujui mpaka leo hujaoa wala hujaolewa. Kwa sababu hiyo mashetani yamekaa, yamesema hutaweza kufanikiwa. Wameapizana kwa namna yao. Imeandikwa watu 40 wakafunga wakanywa, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumwangamize Paulo. Wakajiunga, walikuwa ni wengi na walikuwa ni ndugu zake. Yakapasendeleboshakaparamanda. Mwambie Bwana, niepushe katika hatari hizi Bwana, mimi siwezi kuona mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa anafanya kazi, lakini maisha yake ni ya ajabu kweli. Maisha yake hata huwezi kufananisha na watu ambao hawana kazi wanamzidi. Kila unapojaribu kupanga mambo yanapangurua. Rakapashenderebosakapa ya rabaseketela mandalabosakapa. Haukupanga kuwa mfanyakazi wa chini, haukupanga kuwa mlinzi, lakini imetokea leo. Tunazungumza na watu ambao walipaswa kuwa mameneja, walipaswa kuwa wakuu wa wilaya, walipaswa kuwa watu ambao ni wakubwa wanafanya kazi TRA, benki na maeneo mengine, lakini leo tunazungumza na watu ambao wako chini kabisa, ni walinzi, wanalinda kwenye malindo ya watu. Watu wanalala usiku, lakini wao wako kwenye malindo yao. Hayo maisha sio Mungu alipanga. Yakapasendeleboshakapa rikapasandalabosakapalamanda. Tunazungumza na dada ambaye yuko hapa ambaye anafanya kazi za ndani, lakini mbinguni wakitazama, wakiangalia, wanajua huyu ni mama ambaye angekuwa ameshaolewa, huyu ni kaka ambaye angekuwa ameshaolewa, lakini sasa hivi bado huna maisha kabisa. Yakapasendeleboshakapalamanda. Nazungumza na watu wa aina hiyo, nazungumza na watu wa aina hiyo. Tunazungumza na dada ambaye ana kipawa cha uimbaji, ana nguvu za kufanya biashara, anaweza kufanya lolote, lakini yuko hapa hana nguvu, hana kazi, amefanyika ni mtu mzuri, lakini amekuwa virudisho vya watu ambao wana pesa. Wale wenye pesa ndio wanamwita ili akae nao, ili awaburudishe. Yakapasekete yandalaboshakapa ikapasendelebosakapalamanda yakapasekete. Hebu omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Likapashandalabosakapa yakapasandalabosakapalamandalabosakapa erabasekete ikapasandalabosakapalamanda yakaposakalamandabosakapa. Baba, tazama watoto wangu wako hapa, yakapasendelebosakapalamanda. Pengine sina nafasi nzuri ya kuomba kwa ajili yao, lakini asubuhi ya leo Bwana, ninaamua kutenga muda wangu ili kuzungumza nawe kwa habari ya watoto hawa ambao wengine walipaswa kuwa ni wakurugenzi.
Mkurugenzi rabasa kapa yandalabosha kapa, lakini wametekwa, wamewekwa kwenye mashimo mbalimbali, wamezuiliwa Bwana, akili zao zimefungwa, hata hawawezi kufanya Bwana, hata hawawezi kuamua, hata hawawezi kutenda lolote Bwana. Ikapasheke, wametananishwa, wametananishwa kwenye njia panda Bwana, hawawezi kujua, hawajui kutafakari ndani yakapasendereboshakaparamanda ikapasendereboshakapa yakapasandalaboshakapa. Ingilia kati kama ulivyoingilia kati kwa Daudi. Daudi akapelekwa machungani Bwana, lakini mbingu zikimwona zinaona ni mfalme, lakini yeye akapelekwa machungani akiwa akichunga yakapasendereboshakapa. Waliomtazama wakatazama kama mchungaji, lakini kumbe alikuwa ni mfalme Bwana. Irabasekete, uliingilia kati kule Bwana, hata leo unaweza kufanya Bwana. Yakapasendereboshakapa, uliingilia kati kwa Petro Bwana, alikuwa ni mvuvi anayetukana watu, ambaye ana lugha chafu akiwa baharini, lakini Yesu ukaingilia kati, ukamwita, ukasema njoo uwe mwanafunzi wangu, unitumikie mimi Bwana. Na baada ya pale kukutumikia, heshima yake ikapanda Bwana. Hata leo tunamwita mwamba, hata leo tunasema kwamba wewe ukasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Oh, rabasa kapa yandalabosha kapa, bado hatujafika hizo sifa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Bwana. Tazama, hata unashindwa kutuamini kutupa kazi zako nzuri kwa sababu ya maisha yetu. Maisha yetu yamekuwa ya maovu tu, maisha yetu Bwana hayafanani na vile ambavyo mbingu inataka tuwe. Ikapasendereboshakapa, fungua maisha yetu, fungua, omba kwa jina la Yesu. Kama jirani yako aombi, wewe omba peke yako, omba kwa mamlaka ya mwana kondoo. Mwambie Bwana, fungua maisha yangu, fungua njia zangu Bwana. Yakapasendereboshakapa yakapasandalabosakapa. Tunazungumza na wafanyabiashara ambao sasa hivi hawafanyi chochote, wako wanazunguka zunguka mjini, hawana kazi. Yakapasendereboshakapa, mbinguni wakikuangalia wanajua kwamba ni mfanyabiashara mkubwa. Yakapaseketetete ikaposandalabosakapa yarabasakapa yandalabosakapa. Mimi ile kazi ninayoifanya hata sijarizika nayo kabisa. Yakapasendereboshakapa, ile kazi ninayofanya sio ya kwangu, ile kazi ile nimewekwa tu ili kwamba labda pengine kuna wengine ambao wanatakiwa kuja kupita humo, lakini mimi nimeona kwamba ile sio kazi yangu. Kuna kazi yangu ambayo imewekwa, kazi yangu itakayonipa fedha za kutosha, kazi yangu itakayonifanya ni dumu, kazi yangu itakayonifanya nijenge majumba ya kifahari. Ipo kazi yangu mbele, sio ile. Nakataa kwa jina la Yesu. Yakapasandalabosakapa ikapasandalabosakapamanda ikapasendelebosakapa. Mhubiri anasema kwamba nashangaa watoto hawa walipaswa kuwa wafalme, lakini wanatembea kwa miguu. Yakapasekete yandalabosakapa rabasakapamandalabosakapa. Anasema nashangaa Bwana, wanaomiliki maduka, wanaomiliki vitu vikubwa ni watu ambao hata hawajaokoka. Wamechukua haki zetu, wameiba haki zetu. Yakapasandalabosakapa, wameiba haki zetu Bwana. Hey, rabasekete lamandalabosakapa. Yakobo akaiba haki ya mzaliwa wa kwanza ya kaka yake Esau, na Esau akakosa ile haki, na matokeo yake akawa ni mtu anayekwenda kwa ugumu sana. Hey, rabasakapa yandalabosakapa. Inawezekana wewe pia wamekuibia haki yako, ndio maana wamekuachia magonjwa tu, unaugua wewe na familia yako. Akaposandalabosakapa, ile pesa kidogo ya mshahara unayoipata yakapaseketela mandalabosakapa, badala ya kufanyia biashara, badala ya kufanyia vitu, unapeleka kwenye magonjwa, umepeleka kwenye matatizo. Ikapashendelebosakapa ya rabasekete yandalabosakapa he rabasakapa, wamekutia juu ya vifungo yakapasandalabosakapa mandalabosakapa he ramandalabosakapa manda. Nazungumza na mtu ambaye amefanya kazi miaka zaidi ya 10 sasa, lakini hakuna anachoonyesha, hakuna kilichoonekana. Yakapasendeleboshakaparamanda. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nataka niongee Bwana na wakuu wa wilaya hapa, nataka niongee na mabunge hapa, nataka niongee na watoto wako ambao kwa asili yako yakapasendeleboshakaparamanda. Maana tunayo sababu zote, tunazo sababu. Anasema kwamba kama nilivyo mimi Baba ndivyo walivyo watoto wangu, na Mungu hayuko kama tulivyo sisi. Mungu amejipambanua, ni Mungu aliye na fedha, ni Mungu aliye na dhahabu, na sisi ni watoto wake, lazima tufanane na muonekano wake. Ekapashendelebosakapa ekapasandalabosakaparamanda. Akasema na tuumbe mfano watu, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale bahari, wakatawale samaki, wakatawale na mambo yote yaliyoko duniani. Akatupa sisi utawala, lakini Bwana tumeyakosa, Bwana tumeyakosa, Bwana tumeyakosa, Bwana tumeyakosa, Bwana tumeyakosa. Hey, rabashekete yandalabosakapa yakapasandalabosakapa indalabosakapa mandalabosakapa yakapasendeleboshakapa. Lakini natiwa moyo na Biblia inasema fanyika maskini ili sisi tuwe matajiri.
Yakapasenderebosakaparamanda. Tajiri bado haujaja Bwana, yakapasenderebosakapa. Sitaki kutiwa moyo sasa, nataka niyaone mambo yaliyo mbinguni, nataka ni kawaida tu Bwana, na hata hizo wanashindwa kulipa ada, lakini kuna watu ambao hawakutegemei wewe, hawana Mungu, lakini wanatumikia Mungu yao na wanafanikiwa. Leo nataka ujidhihirishe kwetu Bwana kwamba wewe ni Mungu zaidi ya wale. Yakapasenderebosakapa hii rabasakaparamandalabosakapa rabasakaparamandalabosakapa. E Bwana, tenda kwa nafsi yako. Yakaposenderebosakaparamanda yakapasandarabosakapa. Israeli wakasema kwamba kama si Bwana na Israeli aseme sasa, kama sio wewe Mungu, ila kaposhenderebosakapa yakapasenderebosakaparamandalabosakapa. Wana wa Israeli walipochoka kutumikia mitumwa kule Misri, wakapiga kelele, wakapaza sauti, wakasema Bwana tuokoe, wakasema Bwana tusamehe, wakasema Bwana tunakuja kwako tena tuna.